Pata nafasi yako, keti karibu wewe ambao unatupata ukiwa pale nyumbani. Mungu akubariki sana, neema ya Bwana ikutoshe. Ni Minister Service ya asubuhi ya leo, na ningeomba uniruhusu nikuletee ujumbe ambao unaitwa Battles of the Ministry, vita vya huduma. Amen.
Amen.
Battles of Ministry. Kwa sababu wewe ni mhuduma, ni vizuri ujue safari yako. Amen.
Amen.
In every ministry there are stages that you must go. Tupigie watoto wetu makofi wanapoenda Sunday school.
Hallelujah.
Wapigiwe makofi.
Hallelujah.
Wapigiwe Elijah, Rita, James, Victoria. Come on, appreciate them. They are good people, wonderful children. Pamoja na mwalimu wao, wabarikiwe kabisa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
In every ministry there are stages to go through. Katika kila huduma kuna stage, na hizo stage si ati ni stage tu za kuruka, ni vita. Every ministry, unajua uko na huduma ndani yako. Amen.
Amen.
Ni vizuri kwanza tukubaliane hiyo ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Na huwezi kuwa unaraukanga asubuhi pasipo na kitu ndani yako. Amen.
Amen.
But you need to know in every ministry there is stages to go through. Personal ministry and collective ministry. Personal ministry ni ile mimi nafanya kama mtu, ni ile wewe unafanya kama mtu. Collective ministry ni ile sisi wote tunafanya kama sasa vile tuko hapa. Amen.
Amen.
In ministry, I mean, the ministry that has never gone through trials cannot triumph. The ministry that has never gone through trials cannot triumph. Huduma yoyote ambayo haijajaribiwa haiwezi ikafanikiwa.
Amen.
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 Ministry that has no scars cannot have stars. Any ministry that has no scars cannot have stars. Huduma yote ambayo haina majeraha haina nyota. Amen.
Amen.
Many genuine ministers are confused and they are forsaking their callings because of battles. Sijui kama umewahi kukutana na waimbaji, maasha, wachungaji, chochote cha kuongea ni vita. Oh, pastor, napitia hii, oh, napitia hii, napitia hii kwetu, napitia hii huku, napitia hii. Ni kweli wanapitia, but that is the way. Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo njia, hakuna njia ingine. Hiyo ndiyo njia ya vita. Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mungu akakupe neema kabisa.
Amen.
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 We have so many ministers complaining about battles, not knowing that all of us, we are going through the same battle or we have gone through the same battles. Tuna wahuduma wengi sana wana complain vita. Unajua nikimaliza kukufundisha leo, hautawahi ambia mtu tena kama unapitia vita. Utakuwa unajua hiyo ndiyo njia ya huduma.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu utamsimamisha mahali umwambie, oh, unajua napitia hii, napitia. Utakuwa unajua hapo ndiyo njia na nitapasulia hapo.
Amen.
Na afadhali vita yako imekuja mapema. Kwa sababu kama itakuja bado itakuja baadaye.
Oh yes.
Pigana nayo leo tumalize tusonge mbele. Pokea neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Amen.
So many ministers are forsaking their calling and they are complaining about battles, not knowing that even the people they are complaining to in the ministry, they have been passing the same battles. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
And I pray for you in the name of Jesus Christ that God is going to help your ministry.
Oh yes.
Understand challenges that you are supposed to go through. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Any ministry that has never been tested has no testimony.
Amen.
Any ministry that has never been tested. Huduma yoyote iwe ni ya mtu ama ni collective, na haijawahi jaribiwa, haina ushuhuda.
Oh yes.
Wengi wenu mnatufuata kwa sababu ya maushuhuda yale tuko nayo. Nyinyi mnaona maushuhuda, hamuoni majaribu. Amen.
Amen.
Huyu mtu ametoka mbali. Angalia kule ametoka, angalia huku. Hujui ya kwamba kutoka huku kuja hapa ni njia ya majaribu.
Amen.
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 Biblia inasema ya kwamba majaribu yatakapokuwa mengi kama maji, Bwana atainua kiwango.
Amen.
Mungu hatoi majaribu.
Aha.
Ile anafanya ni kuinua kiwango.
Oh yes.
Majaribu yatakapokuwa mengi kama maji, naye Bwana atainua kiwango.
Aha. Amen.
Lepasakayalaba ripopozagadia eleipalikatalima zika.
Ah.
Somebody say, help me Lord.
Help me, Lord.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu siku ya leo nataka nichukue mtu mmoja ambaye he had a very powerful ministry katika Biblia, anaitwa David. So I want to, I mean this wonderful morning, to have a case study of David. Case study of David ministry. Kwa sababu tukiangalia hawa watu wako mbele yetu waliwekwa hapa ama they were documented here, ndio tujue ile njia tunapitia.
Aha. Amen.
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 So kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi, na alikuwa na huduma kubwa sana ya kuwakomboa Waisraeli na kuweka capital city ya Israeli vizuri na kuweka mipaka ya Israeli vizuri. Na kwa hivyo alikuwa na wakati mgumu sana na vita nyingi sana ambazo alipigana nazo. Amen.
Amen.
Na kijana huyu kabla hata hajaelewa kama ako na huduma, vita ya huduma ilianza huko.
Aha.
Let me tell you, vita ya huduma ianzagi wakati unafanya huduma.
Oh yes.
Vita ya huduma inaanzanga hata wakati wewe hujui.
Aha.
Oh my God.
Amen.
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 Kuna watu wanajiita washirika. I mean, wao wananga shughuli na kuja katika minister service, but they are fighting battles of ministry.
Aha.
Amen.
Amen.
Wanapigana vita vya huduma. Na Daudi kijana huyu, hata kabla yeye hajajua kama ako na huduma, mashetani yalikuwa yashajua.
Aha.
Amen.
Amen.
Mapepo yalikuwa yashajua. Na kwa hivyo kuna vita alikuwa anapitia.
Aha.
Kitabu kile cha 1 Samuel 17:34 and 35. 1 Samuel, 1 Samuel, 1 Samuel, 1 Samuel 17:34 to 37.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 34 kwenda chini.
Yes.
Inasema, lakini Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako amekuwa akichunga kondoo za baba yake. Wakati simba au dubu alipokuja na kuchukua kondoo kutoka katika kundi, nilifuatia nikampiga na nikampokonya kondoo kwenye kinywa chake. Aliponigeukia nilimkamata nywele zake nikampiga na kumuua. Mtumishi wako ameshaua simba na dubu. Pia huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana ambaye aliniokoa toka katika makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa kutoka katika mikono ya huyu Mfilisti.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi ameanza huduma. Ameanza huduma ya kufungua ama kupigania Waisraeli. Now the first day anaanza kufunguka macho na ajue ya kwamba ameitwa. Kuna habari anatupatia hapa. Na anamwambia mfalme Sauli ya kwamba the time I was in field taking care of my father's flock, a lion came and I fought it.
Aha.
A bear came and I fought it. Amen.
Amen.
Anapeana stori za hata kabla hajaanza, hata kabla hajaingia katika ministry yake.
Oh yes.
Anaongea vitu ambavyo vinashangaza watu. It is called strange battles.
Aha.
Ministry, all people with ministry wanapitianga kitu kinaitwa strange battles even before they start ministry.
Aha.
Unaanza kuona unakosa damu kwa mwili wako, hujui unakosa damu ya nini. Amen.
Amen.
Unapitia hapa haukusoma, hujui kwa nini hukusoma. Ulikataliwa sijui wapi, sijui nini haiko. Na hukuwa kwa ministry, I mean hata huko umeokoka.
Aha.
It is called strange battle.
Mm.
Daudi hata kabla hajaanza huduma, huduma yake ilikuwa ni ya vita, lakini alipatana na kitu kinaitwa strange battle.
Aha.
I mean, lions came. I mean, this is a young man. This is not just a trained warrior. Huyu sio mwanajeshi ametengenezwa.
Aha.
Ni kijana ule mdogo ambaye ana kazi ya kufanya nyumbani.
Hawezi akalima, hawezi akachota maji. Kwa hivyo ile kazi tulipatiwa ni kwenda kulisha mbuzi, kwenda kulisha ng'ombe. Amen.
Amen.
So hiyo ndio kazi alipatiwa. Lakini akiwa huko huko na hao wanampatia wanajua ya kwamba huko polini kuna shida. So lion came and bear came. But it was about ministry. It was not about father's flock.
Aha.
That is why he can bring that story when he is starting his ministry.
Aha.
Ah, glory to God.
Ah. Amen.
You know, there are some stories we cannot bring them to our ministry because they are not connected to our ministry whatsoever.
Aha.
But the stories that are connected to our ministry, even if they happen when we were not born again, we can now relate.
Ah. Aha. Oh yes.
Ah, hallelujah.
Ah. Amen.
Now when this young man is beginning his ministry, by revelation, he is remembering these lions were not because of my father's flock. We are not coming against my father's flock.
Aha.
They were coming against me.
Mm.
Amen. So kila mhuduma ako na strange battles.
Amen.
Vita ambao hujui ni ya nini.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Zingine utakumbuka wakati umeinuliwa. Ndio utajua ya kwamba hiyo vita ilikuwa ni ya huduma.
Aha.
Amen. Na wengi ambao wanapitia hizi vita vya aina hii wanakuanga hawajaingia kwa ministry.
Amen. Oh yes.
Amen.
Amen.
Wanateseka, hawana kazi, hawana pesa, wanasikia ndani yao wanataka Mungu, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza onyesha ya kwamba wako na ministry ndani yao.
Aha.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Every kind of strange battle you are going through, may the Lord deliver you.
Aha. Ah. Amen.
I say, may the Lord deliver you.
Amen.
May the Lord set you free in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na unapopigana vita ya aina hii, make sure ya kwamba ukimaliza hiyo vita, you carry the testimony.
Aha.
Amen. You carry what?
Amen.
You carry what?
Testimony. Testimony.
Carry the testimony. There is a king somewhere.
Aha.
You will tell him about this battle. Are you people, you are not understanding what I'm saying?
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Every battle you go through in ministry, carry a testimony.
Aha.
Probably take a photo.
Mm.
Amen.
Amen.
It will be more convincing to let us know where you came from and what you went through and the battle you conquered.
Mm. Aha.
Amen.
Amen.
So Daudi, vita yake ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa strange battle. Number 2 ni kitabu kile cha 1 Samuel 16 verse 11 to 13. 1 Samuel 16 verse 11 to 13.
Samueli wa kwanza kifungu cha 16 mstari wa 11 kwenda chini. Hivyo akamuuliza Yese, je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, bado yuko mdogo kuliko wote, lakini anachunga kondoo. Samueli akasema, tuma aitwe, hatutaketi mpaka afike. Basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu, mwenye sura nzuri na umbo la kupendeza.
Amen. Asante. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
The second battle of every ministry is called family battles or family battles of the family.
Aha.
Amen.
Amen.
I can tell you for free, as long as you have never fought battles of the family in regard to ministry, you are going nowhere.
Aha.
Vita ya familia, vita ya watoto, vita ya wazazi, vita ya madugu, vita ya madada, vita ya watu wa kifamilia.
Mm-hmm. Ah. Oh yes. Aha.
Kama watu wa familia hawajawahi kuja kinyume na huduma yako, you have a battle to fight.
Aha. Oh yes.
Amen. Can you imagine God has sent a prophet to the family of Jesse to go and anoint a young man by the name David to enter into ministry? Na anapofika pale yule nabii, Biblia inasema ya kwamba akawaita ama akasema watoto wa Jesse wote waitwe. Na baba yake Daudi, mzazi wa kuzaa, anaita wale wengine wote na anamwacha huyo mtoto.
Aha.
Zaidi ya yote, huyo ndio kitinda mimba. Kama hujui kitinda mimba ndio huwa wanapendwa kuliko kila mtoto.
Aha.
Niulize mimi, I'm the last born. I know the love of a parent. Amen.
Amen.
Upendo wa mzazi kwa mtoto wa mwisho. Hata aonekangi akiwa amekuwa mkubwa, hata akiwa na ndevu anaonekanga akiwa mtoto.
Aha.
Amen.
Amen.
Ukienda kwa mama yako na wewe ndio kitinda mimba na uko na hata una wanjukuu, utaona huyo shosho ameingia jikoni, amekupikia, yani anakutreat kama mtoto.
Hawezi mawazo ya mtoto wa mwisho hayatokangi kwa mzazi. Wazazi tuko pamoja?
Yes.
Am I talking the truth?
Yes.
Lakini hapa kunafanyika kitu kinashangaza. Nabii anaenda katika nyumba ya Jesse. Anasema niitie watoto wote. Kuna mmoja katika familia yako ambaye anapatiwa huduma.
Aha.
Na wazazi wanaita watoto wote na wanamsahau Daudi. Amen.
Amen.
Wanamsahau Daudi kabisa. Kama hujawahi pigana vita vya kifamilia in regard to ministry, let me tell you, afadhali uanzie hapo leo.
Aha.
Afadhali uanzie hapo leo.
Amen.
Kama kuna watu watakusumbua, they are family people. Amen.
Amen.
I mean, utahubiri, unatoka mahali, either ni crusade, either ni mahali umehubiria watu nyumbani wameokoka, ama unasikia nguvu, umetoka fasting, unatembea na Mungu, unafika kwa boma. Kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho ni mtu ambaye anadharau huyo Mungu wako.
Aha.
Anadharau haya maombi yako. Amen.
Amen.
Unaweza kesha usiku mzima ukiomba, na kwa sababu huna pesa, unaenda kuomba mama yako pesa ama baba yako ama ndugu yako, anakuuliza na hiyo maombi yako haijakuletea pesa.
Aha.
Yaani lazima aongee kitu ambacho kinadhalilisha huduma.
Aha.
It is called family battles.
Aha.
Amen.
Amen.
Utasikia watu wanarusha maneno maneno katika familia, and it is targeting your ministry. This battle you must go through. There is no exception. Hallelujah.
Amen.
Na hii ndio Yusufu pia alipitia. Yusufu alipitia hii kwa sababu alikuwa na huduma ya ndoto na huduma ya kinabii. Ndugu zake walimkataa. Amen.
Amen.
Hata wakati alikuwa ana introduce that ministry to the brothers and to the parents, they rebuked him. They mocked him. Amen.
Amen.
So wale ambao mko hapa, uvumilie, ni vita ambao unastahili kushinda.
Aha.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Shinda vita ya kifamilia.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And that is why some of us, our ministry cannot be accepted by our own people.
Aha.
I mean, they cannot receive it. They don't like it. They hate it with total hatred. Not because of anything else, but because we must fight that battle.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Can you imagine kuna wakati Yesu alikuwa anahubiri, na alipokuwa anahubiri, brother yake, his own brother, young brother, akaja akamwambia, stop doing these things here. Go and do somewhere else. Amen.
Amen.
The brother of Jesus. Kama hujapitia vita vya familia, bado utapitia.
Amen.
And it will be very, very fierce. It will be very, very, I mean, itakuwa ngumu sana. Lakini Bwana atakusaidia.
Amen.
Kitabu hicho pia cha 1 Samuel 17, 28 to 32. 1 Samuel 17, 28 to 32.
Samueli wa kwanza kifungu cha 17
Aha. 28 to 32.
Mstari wa 28. Eliabu nduguye mkubwa Daudi alipomsikia akizungumza na watu, hasira ikawaka juu yake. Akamuuliza, kwa nini umeteremka kuja hapa?
Aha.
Nao wale kondoo wachache kule nyikani umewaacha na nani? Ninajua jinsi ulivyo na kiburi na jinsi moyo wako ulivyo mwovu. Umekuja hapa kutazama vita tu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi anatumwa, anapatiwa chakula apelekee ndugu zake. Na anapoenda kwa ndugu zake, angalia yale maneno ndugu zake wanamwambia. Wanamuuliza, wewe umekuja kufanya nini wewe mchokozi? Kijana wewe umekuja kufanya nini hapa? Hawajui ya kwamba yeye ndio ako na mafuta, hiyo kitu anafanya, yeye ndio anastahili kufanya.
Aha.
But they are mocking him. Amen.
Amen.
They are mocking him. Wanamwambia tu, ninajua you like coming and, I mean, unapenda kuja kutazama vitu hapa. Umewacha kondoo na nani?
Aha.
Umewacha mbuzi na nani? Amen.
Amen.
So kama hujawahi dharauliwa na watu wa familia katika huduma yako, be ready.
Amen.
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 I mean, nitakupatia microphone hapa siku moja. Utahubiri, utatabiri, utaona maono. Amen.
Amen.
Na ukifika kwa nyumba yako ama simu ya kwanza ya watu wa kwenu ni kukutukana wewe na huyo Mungu wako.
Amen.
Utasikia inchi pasuke uingie katika, utauliza Mungu, why? Kwa nini huwezi kunitambulisha kwa watu wa kwetu? No, that is a battle you must go through.
Amen.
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 So kama uko hapo, endelea na hiyo vita.
Aha.
Amen.
Amen.
Na kama hujawahi pigana hiyo, lazima utapitia hiyo. Yesu alisema nabii ana heshima kwao, especially kwa nyumba yake. Where is coming from? Nyumba yao.
A prophet has no honor in his own town and his, I mean, to his own people.
Aha.
Amen.
Amen.
Si Mungu akusaidie hiyo vita ya huduma.
Amen.
Hiyo ukipitia usishindie kuambia watu anapitia vita. Hiyo lazima upitie. Tingiza mtu mwambie hiyo lazima utapitia tu.
Hiyo lazima utapitia.
Usishindie kulialia hapa.
Usishindie kulialia hapa.
Utapitia hiyo.
Utapitia hiyo.
Amen. The next one.
Amen.
1 Samuel 17, 20 to 25. We are taking a case study of David ministry. Amen.
Amen.
Barikiwa sana wewe ambao umefika katika hii madhabahu, unaitwa Nicholas Kimuyu. Mungu akubariki sana kwa sadaka yako katika hii madhabahu. Pastor Shadrach, tumekuona sadaka yako imebarikiwa na pia huduma yako imebarikiwa. Pastor Dennis, barikiwa kwa sadaka yako katika hii madhabahu. Deaconess Josephine Dahudi, barikiwa sana, tumepata sadaka yako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Barikiwa sana. Banis, tumepata sadaka yako. Mungu akubariki na akutende mema na makuu in Jesus name. 1 Samuel 17, 20 to 25.
Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 20 kwenda chini. Asubuhi na mapema Daudi akaondoka, akaliacha kundi la kondoo pamoja na mchungaji. Akapakia vitu vile na kuondoka kama vile Yese alivyokuwa amemwagiza. Akafika kambini wakati jeshi lilipokuwa likitoka kwenda kwenye sehemu yake ya kupigania, huku wakipiga kelele na vita. Israeli na Wafilisti walikuwa wakipanga safu zao wakitazamana. Daudi akaacha vile vitu vyake kwa mtunza vifaa.
Amen.
Amen.
Inasema hivi, early in the morning David left the flock in the care of shepherd, loaded up and set out as Jesse had directed. He reached the camp as army was going out for battle position, shouting the war cry. Israel and the Philistine were drawing up their lines facing each other. You need to underline that. Verse 22, David left his things with the keeper of supplies, ran to the battle line and asked his brothers how they were. As he was talking with them, Goliath, the Philistine champion from Gath, stepped out from his line and shouted as usual defiance, and David heard it. Territorial battles.
Aha.
Every ministry has a place to operate from, and it is called a territory. Even though we preach to the whole world, there is a place of assignment.
Aha.
Amen.
Amen.
And that place of the assignment where you must, hapo lazima upigania hapo mpaka utoe wale wako pale.
Aha.
Sasa Daudi anaenda kupelekea ndugu zake chakula. Alafu anakuta kuna laini imechorwa. Anashindwa laini ni ya nini hii? Anaambiwa ya kwamba hapa ni mapambano ya Wafilisti na Waisraeli. Amen.
Amen.
Na akiwa ako hapo anasikia mulio wa wanajeshi wanalia, mulio wa vita. Na bado akiwa anatazama kunatokelezea mtu anaitwa Goliath. Na anapotokelezea watu wanatoroka. Kila territory, every territory has a owner.
Aha.
And you need to know who is the owner of the territory.
Oh, yes.
Don't just say that you worship at King's Love Ministry, Nairobi Mlolongo. You need to know the owners of the territory. Amen.
Amen.
I mean, it is useless to be in ministry and you don't know about the territorial forces that are fighting your ministry.
Aha.
Amen.
Amen.
Lazima utengeneze ile base yako ya huduma katika ulimwengu wa kiroho. Daudi alipokuwa pale, anaona mtu anatokelezea, na yule mtu anaitwa Goliathi, the owner of the territory.
Aha.
The question that I can ask you to you this morning, do you know the Goliath of this place, or you just come to church? Do you know the Goliath who are contending with you in this territory, or you just come to church? Mahali popote ambapo ndipo umewekewa base yako ya kuhudumu in ministry, kuna territorial powers. Na sio tu kuomba ukisema every territorial powers catch fire. Oh, I release fire. You must know them. Goliath was known by his name.
Aha.
Ah.
Ah.
Nasema Goliathi alijulikana na jina lake.
Aha.
Amen.
Amen.
As long as you have a ministry and you don't know the territorial powers that are occupying your ministry, Your ministry will never go anywhere.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Daudi alipokuwa anaenda pale akakuta ya kwamba kuna vita, na zile vita they are fighting for the territory. Who will control the territory? And David knew this is his territory. Mahali ambao he will launch his ministry to the world. This is his territory where his ministry will be known to all corners of the world. Let me tell you, this is your place whereby your ministry will be known the whole of this world. But you need to understand the territorial powers operating in this place. And you need to fight them. Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Somebody say, my Father, my Redeemer, open my eyes to know the territorial powers in this place.
My Father, my Redeemer, open my eyes to know the territorial powers In this place.
Let me tell you, wakati unaona nafanya deliverance na unasikia pepo fulani inasema sisi tunapiga makanisa, sisi tunapiga hapa, sisi kazi yetu ni kufanya watu wasiende kanisani. You need to be very careful. Mungu anakufichulia mangoliathi wako.
Aha.
Kila huduma ya kila mtu kuna mahali ambapo inastahili to be launched to the whole world. Amen.
Amen.
Ijulikane. Na Daudi alijua ya kwamba this is my territory. And this person they are calling Goliath, this is my enemy.
Aha.
And as long as I will not silence this enemy, my ministry will never be known.
Ah.
Huduma yako inajulikananga tu ukimaliza territorial forces.
Aha.
Kuna watu mko hapa, nyinyi ni waimbaji, mko na neema kubwa, nyinyi ni wahubiri, mko na neema kubwa, lakini siku ile utanyamazisha the territorial powers in this place, that is when your ministry will be heard all over the world.
Ah.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Tuna watu siku hizi tunawafuata, unasikianga Koinania. Amen. Ni watu ambao wameshinda majitu ya kwao.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Tunasikia watumishi wa Mungu from different places. Glory to God.
Amen.
Unasikia huyu ametoka this territory. There is no a man of God without a territory.
Aha.
Oh, you people, you are not understanding what I'm saying. Amen.
Amen.
Hakuna mtumishi wa Mungu unasikia Mavueni. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ana territory.
Aha.
You must have a territory.
Ah.
Glory to God.
Amen.
Now for you to own that territory, you must put down the owners of that territory.
Oh yes.
And I pray for you in the name of Jesus.
Aha.
Ya kwamba kuanzia siku ya leo, God is going to give you anointing and power to conduct spiritual research and know the territorial powers humiliating your ministry in the name of Jesus.
Aha. Ah. Amen. Amen. Aha. Amen.
Take that anointing in Jesus' name.
I receive.
Amen.
Amen.
That is why it is very dangerous. It is very dangerous for you as a minister, especially in this church, to be known by territorial powers of this place. It is very, very dangerous. Goliath never knew David. Amen.
Amen.
Goliath never. David, he was a stranger to Goliath, and Goliath was a stranger to David. Because David never interacted with these guys. It was his first time going to the battle and he's seeing a Goliath.
Aha.
But these people, the rest of his people, I mean, the army of Israel, were used, I mean, to this man. And that's why he used to overpower them.
Aha.
Any place where your ministry has been set to peak, you need to be very careful. Na lazima ufunge mawazo yako yasijulikane kila mahali.
Aha.
Amen.
Amen.
Lazima ujifunge. Ukiwa hapa unajulikana pale, unajulikana pale, unajulikana pale, unajulikana kila mahali, unajulikana. Your ministry will never be powerful because territorial powers, they will know you.
Aha.
Unatokanga hapa unasalimianga kila mtu, unaongelesha kila mtu, ukipita kila mtu. Amen.
Amen.
The Goliath watakujua and I will make sure that hauna nguvu ya kuwaondoa.
Aha.
Amen.
Amen.
Please become a mystery to territorial powers.
Amen.
We can live here.
Aha.
We can stay here. But territorial powers, they don't even understand us.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Nguvu yako ni siri ile uko nayo, ama ni kufanyika siri kwa maadui zako.
Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana Samuel Karanja, sadaka yako imefika hapa.
Asubuhi ya leo Mungu akubariki na vile umeguza haya madhabahu, mbingu sikubariki na huduma yako ipenye kwa jina la Yesu. Mbeti Nzomo Pastor, nimepata sadaka yako katika hii madhabahu. Ninakubariki asubuhi ya leo, huduma yako isiwe ya kawaida tena. Angusha mangoliathi kwa jina la Yesu.
Amen.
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 The same First Samuel 17, 41 to 44. I'm talking about territorial powers. Lazima uchunguze, ujue hapo ministry yako inastahili kujulikania kwa dunia mzima ni akina nani wanatawala pale.
Aha.
Lazima uwajue kwa majina. Lazima ujue nini kinaendeleanga pale, ni operation gani zinaendelea pale. Amen.
Amen.
Na unapoanza kuzijua na kupigana nazo, utaanza kuona huduma yako inajulikana. Because you can be preaching very powerfully here, but the territory will block the atmosphere.
Aha.
Nobody will know you. Amen.
Amen.
Aha.
Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 41. Wakati ule ule yule Mfilisti akiwa na mbeba ngao wake mbele yake akaendelea kujongea karibu na Daudi. Mfilisti akamwangalia Daudi kote na kumwona kuwa ni kijana tu, mwekundu na mzuri wa kupendeza, naye akamdharau. Akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo?" Yule Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akamwambia, Amen.
Amen. Achia hapo. Biblia inasema yule Mfilisti akamlahani Daudi na miungu yake.
Aha.
Swali ni, wewe unajua miungu inayokaa Mlolongo? Oh, man of God, I'm a minister. You know, I'm a praise and worship. You know me, I play instruments there. Man of God, I'm a pastor. You know, that is a place where we do ministry, and this is our uniform, wonderful blue uniform. Glory to God. Pigia Yesu makofi kwa kukupatia uniform ya baraka.
Hallelujah.
But the question is, do you know the gods? When David met the owner of the territory, the Goliath, the Bible says he cast David by his gods. Alimlaani na ile miungu ambayo ilikuwa inampatia nguvu. Na moja ilikuwa inaitwa Dagon, ingine inaitwa Ashtaroth, ingine inaitwa Beelzebub, ingine inaitwa Ekron, na ingine inaitwa Gath.
Aha.
Do you know the gods which are operating in your territory? I'm talking about ministry battles. It will never be automatic. You must go through this. Goliath cast David by his gods.
Aha.
Amen. Na ni rahisi sana kujua ile miungu inafanya kazi hapa. Utajua kulingana vile watu wako. Ukiangalia watu utajua. Amen.
Amen.
Kila wakati unapokuja huduma hapa kwa njia, ujue ya kwamba you are studying the territory. Any information you will hear about Mlolongo, whether it is social media, whether it is TV, through TV, you must be very careful. Amen.
Amen.
Mimi nikisikia kitu chochote na mtu yeyote anaongea mambo ya Mlolongo, naweka sikio tayari. Si ati ni yeye namsikiza, nataka kujua miungu ya Mlolongo.
Ah.
Ah.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Kuanzia siku ya leo, Mungu akupe revelation.
Oh yes. Aha.
Ujue Dagoni wa Mlolongo ako wapi?
Oh yes.
Ashtarothi wa Mlolongo ako wapi?
Aha.
Beelzebubu wa Mlolongo ako wapi?
Ah.
Gathi wa Mlolongo ako wapi?
Oh yes.
Ekroni wa Mlolongo ako wapi?
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
You see, this kind of teaching I'm giving you, sikupatii tu kwa sababu ya kukupatia. Nakupatia kwa sababu your ministry is international ministry.
Aha.
Amen.
Amen.
And this kind of teachings ndio zitakuground. Amen. Na utaanza kuona ile njia unastahili kupitia.
Amen. Mm.
So kuna watu wako hapa, what is fighting you is territorial powers. And that is why people of the territory are befriending you. Amen. The people of the territory are what?
Amen.
Befriending you. Now your spiritual spirit, I mean your spiritual sensitivity can no longer pick any signal in the realm of the spirit. You need to be careful. Amen. Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Neema ya Kristo ikawe juu ya maisha yako.
Amen.
Barikiwa sana Deacon Pius, nimepata sadaka yako. Madhabahu haya asubuhi ya leo yakupe neema isiyo ya kawaida in Jesus name.
Amen.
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 The next one, 1 Samuel 18, 6 to 12. 1 Samuel 18, 6 to 12.
Samueli wa kwanza kifungu cha 18 mstari wa 6 kwenda chini. Watu walipokuwa wanarudi nyumbani baada ya Daudi kumua yule Mfilisti, wanawake wakaja kutoka pande zote za miji ya Israeli kumlaki mfalme Sauli kwa kuimba na kucheza, kwa nyimbo za furaha na kwa matari ya zeze. Walipokuwa wanacheza wakaimba, Sauli amewaua elfu zake, naye Daudi makumi elfu yake. Sauli akakasirika sana. Sehemu hii ya kurudia rudia ya wimbo huu ilimkasirisha sana. Akafikiri kuwa wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa elfu tu. Apate nini zaidi isipokuwa ufalme?
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuanzia Amen.
Asante. Amen. The next number, number 4, it is political and kingdom battle. Political and kingdom battles. There's a level in ministry whereby you will be seen, I mean, you will receive some political battle and kingdom battle.
Aha.
Because the moment you will overcome territorial powers, definitely you are going to have a huge influence. Your ministry will have influence. And the people of this world, they don't see ministry the way you see ministry.
Aha.
Amen.
Amen.
Watu wa dunia hii hawaoni huduma vile wewe unaona huduma. Watu wa dunia hii, unapokuwa na viewers wengi kwa social media, wao wanainterpret kama votes, wanainterpret kama kura. Amen.
Amen.
Kuna mahali ministry yako ikiinuka, unaanza kupokea simu ya kwamba unasikia a certain politician, I'm coming to church.
Aha.
He is coming to church. Kuna wakati ambao hakuna mwanasiasa angekuja, but because of numbers. Amen. And you need to be very, very careful at this stage.
Amen. Aha.
When you have influence in ministry, you are going to have attack politically or from the political world.
Aha. Mm.
Or you people, are you understanding what I'm talking about?
Oh yes.
Glory to God.
Amen.
Because numbers to the other side of the world, they interpret it as money, influence, votes, and leadership.
Aha.
So kuna mkutano unaweza ukafanya wakakukujia.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Si uliona rafiki yetu Ezekiel? Si unaona alijaza wapi?
Yes. Yes.
Wapi? Alijaza wapi? Kasarani, si ndio? Si kila mtu anajua vita yote ni kujaza hapo.
Sarai. Aha.
Ndio hii. Amen.
Amen.
Kuna mahali katika huduma ukifika, either politically these people they need you or you are threat to them.
Aha.
And you need to be very careful. Ndio maana kuna wachungaji wakifika this kind of battle, wakianza kufika hapa, it is very easy for them to be converted to be politician. Because that battle will make them to see members of church or the influence they have in the form of votes.
Aha.
Ah, hallelujah.
Mm. Amen.
Oh, gospel musicians. It's very easy. They reach here. The moment they come at this place, oh, a politician will approach them. Because you have huge numbers in your social media. Please sing for me a song of politics.
Aha.
Atashinda kula, atashinda. Na anaona ni kama si kitu.
Aha.
Amen.
Amen.
Anaona huyu mwimbaji ni wa injili. Unajua mwimbaji wa injili na mimi hakuna tofauti.
Aha.
Wote sisi ni wahuduma. Amen.
Amen.
Lakini unaona akifika this level, it is called political and kingdom battles. Daudi alipofika hapo, watu wakaanza kusema Daudi ameua maelfu ya makumi, Sauli ameua elfu. Biblia inasema mfalme akamkasirikia na akaanza kutafuta vile ya kummaliza.
Aha.
Huduma yako ikifika hii vita, kama huko careful utaisha. And let me tell you for free, Ni wachache wanapitanga hapa.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
Ndio nasikianga komanda akisema sitaki hao wanasiasa hapa sitaki. Kwa sababu gani? He is avoiding this battle.
Aha.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Lakini wewe, hey, kwanza patiwa mahali ukaambiwa ukaongoza uimbaji mahali kuna MCA.
Aha.
Ukimaliza tu hivi unasema hebu nipigwe picha na yeye. Alafu unaweka kwa posta. Haujui ya kwamba umeingia huku. Huyu amesema sio yeye. Amesema return back to the center. Can I pray for you somebody?
Oh yes.
Ukifika hii stage, you will overcome in Jesus' name.
Aha. Amen.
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 How many people hapa saa hii mheshimiwa akija hapa, akija hapa tu. I mean, amelala kwa waganga. Amelala akitambika matambiko ya za damu.
Aha.
Anakuja kuconfuse madhabahu yenu. Alafu akimaliza, let me have a photo with mheshimiwa. Hey, mheshimiwa, unasalimiana. Amen.
Amen.
Because in one way or the other, hii vita kuna vile imekuja kukumaliza.
Aha.
Angalia wahubiri, kuna wahubiri, hata kuna wahubiri nilikuwa nao. Nowadays, they talk politics. They have left pulpit.
Aha.
I mean, they are still preaching, but ukiwasikiza, wakienda kumaliza wanamaliza na politics.
Aha. Aha.
Hata prophets wanakujanga wakifika hapa wanakuwa all the time. All their prophecies is connected to political whatever realm. I know you are not understanding me because you have not reached here. This place is very dangerous.
Aha.
Kanisa yenu ikifika hapa kila siku inatembelewa na wanasiasa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Because they convert your members to votes. Oh, good people, are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Mungu akusaidie na Mungu akupe neema.
Oh yes. Amen.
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 And that is the reason kanisa lenu likiongezeka, ama wewe ukuwe na you are powerful musician, unaweza ukakusanya watu 2,000 na wakuangalia uko na hiyo persistence ya kukusanya watu. Yaani wewe unaenda watu wanakuja. Believe me or not, every Sunday service kutakuwa na makachero kanisani.
Aha.
Amen.
Amen.
Kutakuwa na nini? Makachero kanisani. Because wale wa dunia wana interpret wingi wa watu kama nguvu ya siasa.
Aha.
Na ndio unaona any statement zinafanywa huku unasikia lazima mabishop watajwe huko. Amen.
Amen.
Ulisikia juzi watumishi I mean serikali ikisema tunangojea statement kutoka kwa mabishop. Kwa sababu gani? Because according to them they see church as a political force.
Aha.
It can be a political force, but for you as a minister you need to be very careful.
Ah.
Sijui kwa nini uelewi hiyo topic.
Naelewa.
Are you understand what I'm saying?
Yes.
Glory to God.
Amen.
So it's very important ukifika this level, na ndio utaona ukianza kuangalia kuna wahubiri ambao wanakwishianga hapa. Si ati hawatahubiri, they will preach. But you know this kind of battle iliwamaliza. Walitoka kanisani wakakuwa waheshimiwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Wakakombea UMP, wakaenda wakashinda sijui ni wapi wapi wapi. But now the ministry is gone.
Aha.
I mean, the ministry is over.
Oh yes.
Amen. Because of the political battle.
Amen.
It is either the people in the political world to fight you, or you are neutralized by politics.
Aha.
Nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie.
Oh yes.
Inua mkono wako, sema, my Father, my God, strengthen my ministry.
My Father, my God, strengthen my ministry.
Help me to fight this battle.
Help me to fight this battle.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Can I surprise you, my good people?
Yes.
Hapa kuna watu mkiapproachiwa saa hii na wanasiasa MCA, sitawaona Sunday. Oh, kuja Pastor Israel kuja, tuko na mkutano tunafanya mahali fulani fulani, kuja utuombee, tunaamini maombi yako.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaenda hapa, unaenda hapa, ukirudi hapa umeisha nguvu. Hauna ufunuo tena, maombi yameisha tena, yameisha.
Aha.
Amen.
Amen.
Na sisemi ya kwamba these people are, I mean, political world is a bad place, but in regard to ministry, there is a battle you must fight in these people.
Aha.
Amen.
Amen.
The last one, 2 Samuel 21, 15 to 22. 2 Samuel 21, 15 to 22. I'm talking about battles of ministry. Sasa jiangalie uone uko wapi. Wewe uko wapi katika hizo vita. 2 Samuel 21 to, I mean 21 verse 15 to 22.
Samueli wa pili kifungu cha 21 mstari wa 15 kwenda 22.
Kwa mara nyingine tena kulikuwa na vita kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka pamoja na watu wake ili kupigana dhidi ya Wafilisti, naye akawa amechoka sana. Naye Ishbi-Benobu, mmoja wa wazao wa Warefai, ambaye mkuki wake ulikuwa na uzito wa shekeli 300 za shaba, alikuwa amejifunga upanga mpya, naye alisema angemuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akaja kumwokoa Daudi, akampiga huyo Mfilisti, akamwangusha chini na kumuua. Ndipo watu wakamwapia Daudi wakisema, kamwe hutakwenda tena nasi vitani, ili kwamba taa ya Israeli isije ikazimwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Legacy battles. In ministry, the devil is scared by what you will live in this world.
Aha.
Devil is mad against your legacy. Shetani inamuumiza sana ile kazi utawacha hapa. Amen.
Amen.
Ama ile kazi ambayo itaendelea kwa watu wengine ikiwa imetoka kwako. It is called legacy battles. Na hiyo ndio unaonaga makanisa ikianza kuinuka, wakipata branch 15, unaona mtu mmoja wao anajitoa. Amen.
Amen.
Unaona mmoja ana change jina ya kanisa. Unaona mwingine anawacha kanisa anaenda kufungua yake.
Aha.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? The devil is against the legacy of ministry. What other people, kila watu wengine wataendeleza kutoka kwako. It is called legacy battle. Wakati Daudi alikuwa mzee, na I mean, hakuna haja ya kupigana vita, amekuwa mzee. Biblia inasema ya kwamba majitu manne, maana katika hii territorial battles nimekuambia kila miungu ilikuwa inatoa njitu moja moja moja. So kuna majitu manne yalibaki wakati Goliathi aliuawa. Biblia inasema majitu manne ya ukoo wa Goliath yalikuja kupigana na Daudi, and they cornered him. They were almost to kill him. Amen.
Amen.
But his brave soldiers, the men and women who have positioned themselves to continue the legacy of David,
Aha. Ah.
they stood against those giants and they killed them.
Aha. Oh, yes.
And they declared, David, you will no longer go to battle again.
Aha.
Because we cannot afford to allow the star of our nation to be taken away.
Oh, yes.
It is called the legacy battle. Amen.
Amen.
Kuna watu hapa sasa unaona niko na wewe hapa nakuhubiria. Kama singekufundisha hii miaka 10 siwezi kuwa na wewe.
Aha.
Amen.
Amen.
Mungu amekuposition hapa kwa sababu kuna kitu ambacho lazima kitoke kwangu kikuja kwako ndio kiendelee. Na shetani hataki hivyo. Shetani anataka kukikata.
Aha.
Mungu anajua wewe hauna nguvu ya kuinua hii kitu vile Mungu amenisaidia kuinua ikafika hapo.
Aha.
So Mungu hataki uingie tena chini uinue tena. Mungu anataka uendeleze hapa niko kusonga mbele.
Amen.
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 But there are demons that comes and fight legacy. Amen.
Amen.
You see, there is a time comes, I mean, a time comes, unaona mtu mlikuwa na yeye, ama alikuwa mshirika wako, ama alikuwa pastor wako, lakini hata hataki kuhusika na wewe. Umeona hizi vitu hapa, sisemi hapa kwetu, nasema hii Kenya umeona. Amen.
Amen.
I mean, a man of God ambao ulimjua, amewekelewa mafuta na bishop mwingine, ameanointiwa na bishop mwingine. Sasa amekuwa adui yake kabisa.
Aha.
Hataki kumuona, hataki story yake, hata hawezi akasimama mbele aseme anamjua.
Aha.
Because the devil does not want that continuation in ministry.
Amen.
Shetani anataka kukata hiyo.
Aha.
Amen.
Amen.
Unakuja hapa na kufanyia impartation. Hakuna mahali unaweza sema siku moja you knew Apostle Meshach is the one who is imparted you, is the one who give you give is the one who gave you space, platform, is the one who introduced you to the prophetic, to the apostolic, to the, because the devil does not want legacy, does not want continuation.
Aha.
Amen.
Amen.
Na ndio unaona hakuna ibada itakwisha kabla sijasema baba yangu wa kiroho. In one way the other, utasikia nimeingiza komanda mahali.
Aha.
Amen.
Amen.
Because I want these linkers to continue.
Aha.
Come on, are you understanding what I'm talking about?
Oh yes.
I pray for you in the name of Jesus Christ that you will overcome this battle.
Aha. Amen.
Utashinda hii vita kwa jina la Yesu.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So this one is a very, very dangerous battle. Na si lazima ikuje ukiwa mzee. Unaweza kuwa saa hii unapigana na hii sasa. Amen.
Amen.
Unaweza, anyone inaweza ingililia anywhere. Unaweza anza na territorial, urudi tena kwa strange battles, urudi tena kwa family battles, uende kwa legacy, ukuje kwa political. It can just be anywhere.
Aha.
So sio vile nimeziarrange ati zitakuja hivyo. Amen.
Amen.
Sasa kuna mtu hapa anaweza kuwa anapigana na hii. Hii. Amen.
Amen.
Ah, nasikia hii huduma ni wachane nayo. By the way, kuna mambo mingi ya kufanya. Amen.
Amen.
Ah, by the way, unasema sasa uko hapa. Amen.
Amen.
Problem ya hizi battle zote ni kwamba yeyote utashindwa kuimiliki ama kuishinda, utakuwa mtumwa wake.
Aha.
Kitu chochote umeshindwa kukimiliki ama kukicontrol, you become slave of that. If you don't win this kind of strange battles, you become slave of them. If you don't win family battles, you become slave of them all the time.
Aha.
If you don't win territorial battles, you become slave of them all the time. If you don't win political and kingdom battles in ministry, you will become slave of them forever.
Aha.
If you don't win legacy battles, you become slave of them forever.
Amen.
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 Ndio maana sasa kuna mchungaji. Mchungaji ako na kanisa. Kasini yake mmoja tu akisema hana anointing, anaenda kufunga siku 7. Amen.
Aha. Amen.
Anafunga, anaomba Mungu, naona hao watu wetu. Na uko saa hiyo kuna washirika 500. Mungu, naona hao watu wetu hawajawahi nikubali, maana you have never overcome that battle. Kuna mtu ambaye hajawahi shinda territorial battles. Hata ukaenda mahali popote, nobody will know. Unaenda kufanya crusade hata kwa kijiji na watu wa kijiji hawajui kama uko karibu.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaenda town mzima, hata washirika wa hiyo kanisa wanakuja next Sunday, wanaambiwa tulikuwa na mgeni, wanashindwa mgeni mgani huyo. Amen. You have never overcome these territorial battles.
Amen.
But ukishinda hii, any town utaenda, utafuatangwa na ushuhuda.
Aha. Amen.
Mimi niko na maushuhuda ya mahali kunaitwa Changinywa.
Aha.
Yaani kuna mtu nilimhubiria hapo na akaokoka na leo ni mchungaji.
Amen.
Niko na maushuhuda kila mahali nilienda mpaka Murang'a.
Aha.
All the time huwa nakutana na watu.
Mm.
Kuna mama alikuja hapa akiwa ametoka Murang'a juzi.
Oh yes.
Akasema huyu pastor alikuwa mkonda, yaani vile tunamuona ni ushuhuda mkubwa. Amen.
Amen.
Alituhubiria kwetu akiwa amekonda, akiwa hey, Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Overcome battles.
Aha.
Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Asubuhi na mchana wa leo, Mungu akupe neema ukashinde vita vya huduma.
Aha. Ah. Eh.
Simama na miguu yako, sema yes.
Yes.
Hallelujah. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, asubuhi na mchana wa leo ninaomba unipe nguvu ya kushinda vita.
Amen. Bwana Yesu, asubuhi na mchana wa leo ninaomba unipe nguvu kushinda vita, strange battles, family battles, territorial battles, political battles, legacy battles.
Strange battles, family battles, territorial battles, political battles, legacy battles. In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Ah, hallelujah.
Sasa katikati ya nyinyi mko hapa na wale wako nyumbani. Sijui kama kuna mahali, sijui kama umejiona mahali uko hapa.
Yes.
Umejiona mahali uko?
Ndio.
Umeona huduma yako mahali iko?
Yes.
Kama umeona huduma yako mahali iko, inua mkono wako hivi. Amen.
Amen.
Sasa upigane hiyo vita ushinde, sawa sawa? Hiyo hakuna kuvuka, lazima ushinde hiyo.
Yes. Amen.
Nilipigana vita ya familia nikashinda. Amen.
Amen.
Nilipigana hizi strange battles. Nilinyongwa miaka 15. Mimi nilinyongwa miaka 15. 15 good years. Niliumwa na kichwa 15 good years.
Aha.
Amen. I mean kutoka Monday to Friday to Sunday.
Amen.
Ile kichwa ya D, D, D. Na sikuwa najua kama kuna dawa inaitwa Panadol inaweza ikanipoesha kichwa. Mpaka siku moja nilipoona msichana mmoja ameombewa kuumwa na kichwa, ndio I knew it was strange battles.
Aha.
Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Vita hapa tutapigana mlolongo mpaka tushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Come on, put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Unaona, ungekuwa mtu mzuri kabisa, yani ungekuwa mtu wa Mungu, wacha niseme hivi. Ungekuwa mtu wa Mungu, unastahili kuwa unakaanga tu sometimes. Unanitumia 1000 unasema pastor, hiyo sio sadaka. Hiyo ni ya hizi vitu unatufundisha. Unaona hizi vitu nakufundisha hapa.
Yes.
Hizi unaenda kufundishwa mahali. Amen.
Amen.
Unalipa ama inakuwa ni conference ya watu fulani wachungaji. Na unaona mahali nakufundishia, kuna mhubiri angefundishwa hiyo akiwa chini ya mwingine, huduma yake haingeisha.
Aha.
Amen.
Amen.
Huduma yake ingeisha. Angetengenezwa hapa akiwa kama wewe, angekuwa mbali sana.
Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
You know, me as a pastor or me as an apostle, it's not about the big number of people in our church. It's about the people I will produce. People who will produce others.
Aha.
That is my concentration.
Oh yes.
Oh, you people, are you understand what I'm talking about?
Yes.
Amen.
Amen.
Kama katika hii kanisa nitapata watu 20 ambao watakuwa na kanisa kama hii, mimi hata nikiendelea kubaki na watu 10, it will be okay.
Aha. Amen.
Oh, you people, are you understanding what I'm talking about?
Yes.
It's not about having 1,000 members of the church who cannot cast a demon.
Aha. Ah.
I want to have 10 members in church who can teach ministry, manifest ministry, conduct deliverance, prophesy.
Oh yes. Aha. Hey. Oh yes. Ah.
Are you here, somebody?
Yes.
Lakatalaba shakatalaba. Repapazagada. Come on, speak with other tongues wherever you are. Elamia ndolopokotia.
Handelebosi handaraba. Rekatayarabosi handaraba. Yareba kandelebosi handarama. Lehentarabasa katayaraba. Reketelelelebosa yaraba. Lehapakatayarama. Lahentarabosa yaraba. Letarararabosa yaraba.
In the name of
Jesus.
Yani ungekuwa mtu wa Mungu, hizi vitu nakufundishanga hapa hizi zitakupeleka mbali. Lakini ubaya wa uchungaji ndio hiyo. Unafundishanga watu, they will never know that unless they are in these issues. Amen.
Amen.
Lakini hapa naomba nipate watu. Ukikaa kaa tu sometimes unasema, apostle, kunywa chai. Especially ministers, not members, ministers. Amen.
Amen.
Even you watching me across the nations of the world, God bless you so much for making this broadcast to be your broadcast all the time, even before you go to church. God bless you so much. Unapoenda kanisani, Mungu akubariki. Na kama uko maeneo ya Nairobi, napatikana hapa Mlolongo. Stage, I mean 3D stage, unashukia hapo Mlolongo ya juu. Ile iko na hotel connection. Hapo kwa 3D hotel. Ukiuliza 3D hotel, kuna flyover. Ukiulizia hapo, kuna kanjia kako hapo, ama unitumie message kwa hiyo namba iko hapo, na Mungu atakubariki sana. Nitakuelekeza vile utachukuliwa hapo. So God bless you so much. Kama una sadaka yako, fungu lako la 10, toa katika hii madhabahu na haya madhabahu yatakubariki. I bless your life in Jesus' name. I appreciate our viewers all over the world.
Hallelujah.
Thank you and God bless you. Bye bye for now. In Jesus' name. Come on, put